Tabora, karibu Toronto.
Hali hii haivumiliki hata kidogo. Hapa ndio tunaanza kuona hali ya kutokuwajibika kwa viongozi. Tujiulize, hawa wanafunzi wameenda wapi? Wazazi wao wako wapi? Viongozi wa maeneo yale wako wapi? Na kwa nini hawachukuliwi hatua?
Siku moja mara baada ya kuapishwa kwa wakuu wapya wa wilaya mkoani Tabora, serikali mkoani hapa imetoa siku 7 kwa wakuu wa shule za msingi za kutwa 388 na sekondari 20 kutoa maelezo ya kina na sababu ambazo zinafanya shule hizo kushindwa kutoa huduma ya chakula kwa wanafunzi wake licha ya kwamba serikali ilikwishatoa maagizo juu ya utekelezaji wa jambo hili. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watendaji wa vijiji na mtaa, maafisa watendaji kata na tarafa wakati wa kikao kazi maalum cha elimu, ambapo kwa mujibu wa taarifa yake iliyosomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Tabora Louis Peter Bura inaeleza kuwa hadi kufika tarehe 20 Januari 2023, kati ya shule za kutwa 919, shule 531 tayari zimeanza mpango wa chakula na shule 207 za sekondari zinatoa huduma hiyo, na haya ndiyo yakawa maelekezo kwa wasimamizi wa shule hizi.
Sasa tujiulize, hizi shule 388 za msingi na 20 za sekondari, huko hakuna viongozi, watendaji wa kata na vijiji, majukumu yenu mnayajua kweli? Sasa hili natoa agizo kwamba sitaki kusikia shule za kutwa eti watoto wanakosa chakula. Afisa elimu mkoa, nipate orodha ya shule hizo zote nizifahamu, na baada ya siku 7 nipate mpango wao wa namna watakavyolitatua suala hilo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa elimu mkoa Juma Kaponda, inaeleza kuwa hali ya mdondoko wa wanafunzi kwa shule za msingi na sekondari bado ni changamoto kubwa kwa mkoa wa Tabora.
Kwa mwaka 2022 jumla ya wanafunzi 39,076 walioanza darasa la kwanza mwaka 2016 hawakumaliza darasa la saba, sawa na asilimia 37 ya wanafunzi 100,311 walioanza darasa hilo. Kwa upande wa kidato cha nne, wanafunzi 9397 walioanza kidato cha kwanza mwaka 2019 hawakufika kidato cha nne mwaka 2022, sawa na asilimia 37.7 ya wanafunzi 25,023 walioanza kidato hicho.
Swala la uandikishaji kwa wanafunzi wa shule za awali na msingi pamoja na kuripoti shuleni kwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023 kwa mkoa wa Tabora bado hali hairidhishi. Na sasa serikali ya mkoa inatumia kikao kazi hiki kutoa maelekezo namna ya kusimamia na kutekeleza jambo hili.
Watoto na wanafunzi wote ambao bado hawajaandikishwa wafuatiliwe haraka sana na hatua kali zianze kuchukuliwa kwa wazazi na walezi ambao bado hawajatimiza wajibu huo. Hatua hizo ziwe ni pamoja na kuwakamata na kuwafungulia mashtaka ifikapo tarehe 15 mwezi wa pili 2022, na nipate taarifa ya hali ya uandikishwaji kwa kila ngazi. Hatuwezi kuendelea kushuhudia watoto wetu wanaendelea kukosa haki yao ya kupata elimu kwa uzembe.
Boniface Malimi ni kaimu afisa mtendaji kata Isikizya wilaya ya Uyui. Mtazamo wake mara baada ya kumalizika kwa kikao hiki ni huu.
Binafsi kama afisa mtendaji wa kata Isikizya tumeanza mikakati ya kuhakikisha watoto wote ambao hawajaripoti wanaripoti kidato cha kwanza, na kufanikisha hilo tulichukua hatua ya kuwaita wazazi wote kuwasikiliza mahitaji yao, kwa nini wanafunzi hawajaripoti. Wale ambao kuna mahitaji ya kuona namna gani tuwasaidie kama serikali za vijiji tulifanya hivyo. Kuanzia Jumanne tunaenda kwa wale ambao hawajaripoti sasa kwenda nyumba kwa nyumba kuchukua hatua ili wanafunzi wote waweze kuripoti. Sisi tunakiri kwamba ili wanafunzi wafanye vizuri wanahitaji chakula. Sio wanafunzi tu, hata sisi wenyewe ofisini bila kula kufanya vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na mkakati shirikishi, baadhi ya shule zina chakula kwa maana ya madarasa mitihani yote kwa maana sekondari, lakini pia tunaona watoto wa bweni, lakini tumeweka mkakati wa kukaa na wazazi waanze kutoa chakula walau kwa awamu kwa awamu ili mwisho wa siku wanafunzi wetu wapate Mahitaji ya chakula.
Kwa upande wake, Amina Omar Kategile, afisa mtendaji kijiji cha Chabutwa wilaya ya Sikonge, matarajio yake ni kuwa kikao kazi hiki kimefungua ukurasa mpya wa kuhimiza ufanyaji kazi kwa kushirikiana, hasa katika eneo hili la elimu katika kata na vijiji vyote vya mkoa wa Tabora.
Tumepokea maelekezo ambayo sisi tunatakiwa tuende tukayafanye kwa ngazi zetu za vijiji. Kwa hiyo swala kubwa ambalo amesisitiza ni swala la ushirikishwaji, kwamba tarehe 15 tuhakikishe wanafunzi wote ambao wamefaulu na walioandikishwa basi waweze kufika mashuleni na tutoe taarifa. Chakula ni swala la msingi sana ili tuweze kuimarisha akili za watoto, lakini pia swala hilo linaweza likapelekea watoto wakawa wanafika shule kwa wakati na wakafika kwa wingi na kwa wakati na utoro ukapungua, kwa sababu kutakuwa kuna huduma ya msingi ambayo ni chakula inaweza ikapatikana pale shule.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.